Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain. Amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika Nadua Online TV, wale ambao wenye maradhi, insha Allah Mwenyezi Mungu ajalie dawa ambazo mtazokwenda hospitali ima dua ziwe zenye kukubalika mapema. Tuendelee na masuala mengine ya kimaisha insha Allah, amin. Lakini nitumie tena fursa hii kuwatakeni nyinyi ambao bado hamjajiunga na grupu langu la WhatsApp, tujiungeni. Lakini wakumbusheni wale ambao bado hamjanunua vitabu, tununue kwa sababu mambo ni mengi. Leo tusome kidogo katika masuala ya kutengeneza mvuto wa mwili, mvuto mkali. Hapo unaondosha nuksi, utafungua vifungo na masuala mengine. Naam. Vitu ambao wanatakiwa kwanza kuviandaa ni marashirozi, habati nuksi unga hiyo, karafuu maiti kidonge kimoja, mkoma vikali unga, sandarusi upate nyange, kasera unga huo na nyange hizo naye dawa za unga, kitambaa cheupe, ubani mashtaka, nazi mbili za mdondo ziwe bado mbichi. Kama wewe umenunua kitabu changu cha Uchawi wa Pwani, kwenye miongoni mwa elimu nzito, hizi ni miongoni mwa elimu za pwani. So sawa, utaambiwa mambo ya nyange, mambo ya mkoma vikali, mambo ya ngoroka, mambo ya mjogaimba, mambo ya mvute, masuala ya rukota na mambo mengine tofauti tofauti tutakwenda kufundishana. Lakini nikusi subscribe na ujiunge katika group langu la WhatsApp. Sasa hizi dawa utapokwenda kuzitafuta, katafute hiyo nazi za mdondo ziwe bado mbichi, chukua mbili, zivunje, chukua maji tu peke yake, yaweke pembeni. Chukua hizo dawa nilizosema, marashirozi, chukua chupa moja, batinuksi kidogo, kasarabara, mkoma vikali, sandarusi, twanga twanga na upate unga, nyange kidogo pamoja na karafuu maiti kidonge kimoja. Kisha uandike kombe za hizi sura tano. Sura ya kwanza sura nne. Sura ya kwanza ni sura al-Fatiha, Kul huwallahu, sura ya pili, sura al-Faraki na sura an-Nas na Ayatul Kursi. Zote hizi ni kombe. So sawa, utaziandika vizuri kabisa. Ukishamaliza kuandika kombe zako hizi zote, utazitia kwenye chombo, kisha utachukua na hizi dawa zako utazitia kwenye ile chombo. Ina maana tunazungumza hapa ni ndoo ya lita 10, lita 20 yenye mdomo mkubwa. Alafu baada ya kuchukua hapo, chukua kibakuli kiwekee mkaa kidogo. So sawa, chukua kibakuli wekee mkaa kidogo, ile dawa yako, hayo maji yasijae mpaka juu sana. So sawa, chukua kibakuli weka mkaa kidogo, ingiza mule mule ndani ya ile ndoo. Utaweka ndani yake mule ule ubani mashtaka, alafu juu yake funika na kitambaa cheupe, uanze kuzisoma tena hizi sura kila moja mara saba saba. Utasoma Ayatul Kursi mara saba, utasoma Ikhlas yani kul huwallahu ahad Allahu samad mara saba, kul Surat Fatiha, Fatinasi na pamoja na Surat Falaq. Lakini upangilio wake uanze Ayatul Kursi, uje Surat Fatiha, uje Ikhlas, uje Faraki, mwisho Nasi, kwa mpangilio wa usomaji 7 7 7. Kati hiyo kombe lako umeliweka mle ndani, utazisomea ikiwa kile kibakuli au kitezo chako kiko mule ndani, utafunika. Baada ya maliza, mpe mgonjwa mwenye kujihitaji kujisafisha nuksi, mikosi, hapate mume, hapate mke, kazi, masuala ya kimaisha mbalimbali. Lakini hizi ndizo dawa ni kali. Nikwambia dawa kali ni dawa kali. Ukienda kwa mtaalamu hizi atakwambia bila 100,000 hapa na 50, bila 200,000 mimi nikutengenezee jambo lako wewe. Tena utashangaa, atakwambia hata mpaka kuku. Kumbe anaenda kunywa supu tu. Kwa hiyo nikwambieni hizi dawa nzuri sana na miongoni vitu vya muhimu. Kama ni mtaalamu, tengeneza dawa zako. Kina dada ambao mnahitaji sasa kupata mume, wengine mnahitaji biashara zenu zinyoke, nyota yako, watu wamekusahau. Kuna watu naona watu kibao tu kila mwasahau. Shangaa biashara zinatoka, kazi, connection nyingi zinaingia katika maisha, lakini amesahaulika. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Sawa sawa, tumuombe Mwenyezi Mungu. Ni itoshe kusema ni dawa hii unaweza ukaitumia kwenye masuala yoyote yale ya kutafuta kheri. Hata kama unataka kuhama nyumba, unataka kufungua biashara yako, tengeneza ile dawa. Sasa ukishaitengeneza yale maji ambayo umetia labda kwenye ndoo, Kila siku sasa utakuwa unachukua ndoo ya maji masafi, chukua labda kikombe kimoja ama vikombe viwili, tia mule ndani, tumia kujiosha ama kuoga kwa siku moja mara mbili, asubuhi na usiku, kwa muda wa siku 7. Allah mwenyewe ndo mkarimu, Allah mwenyewe ndo fatah, Allah mwenyewe Ar-Razzaq, Allah mwenyewe ni Ar-Rahman. Lakini kupitia sababu hizi, kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia kila jambo bisababi. Ukiambiwa mtoto anazaliwa mpaka mama na baba wakutane, kuna tukio lifanyike, mtoto atazaliwa. Ukiambiwa niliumba sijui dunia sijui ilikuwa wapi, utaambiwa sababu yake ilikuwa kwenye maji, na kila kitu kwa dunia. Kwa hiyo nikusi, kama hujapata vitabu nikwambie, tafuta vitabu Mwalimu Libuka. Utaenda kuviona elimu nyingi sana, siri nyingi za wanachuoni, mashehe, walimu mbalimbali, tabibu wazito wa zamani na mambo mengine. Nikusi tu kama bado hujapata basi hivyo vitabu magazeti yamo pale, vitabu 8 kwa ofa maalum kabisa 150,000 inshallah. Lakini sasa hivi tupo kwenye ofa ambayo ya Maulid Day ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukipata hiyo zaidi hizo pesa zako unaweza kupata vitabu vingi sana kwa bei che kabisa. Lakini niwaambie kama wale ambao wanataka elimu ya Al-Badri, na unaweza kunitafuta kwa namba zangu inshallah, nikaenda kukufundisha basi na shaka yoyote. Lakini kwa wale wa Mombasa inshallah, Kenya, upo nchi ya nchi yoyote, upo Poland, uko wapi, Malawi, si Msumbiji, uko sehemu gani, unaweza kupata vitabu kwa njia ya PDF. Nikutakie masomo mema yanayokuja, lakini na haya ambayo yalipita ni mazuri zaidi, unaweza kwenda kujisaidia na kujifundisha mambo mengi. Afaminkum, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.